Kama biashara imekushinda, wacha mimi niondoke.
Unaondokaje Kifatuma? Tuko wawili tu humu ndani, ghafla dokumenti zangu zimepotea. Hata ingekuwa ndio wewe ungemruhusu huyo mtu atoke? Hapa atoki mtu.
Acha kumsumbua mzee wa watu. Dokumenti ninazo, nyumba haiuzwi.
Unyangi. Oya blaza, nipe hela basi tumalizane.
Nikupe hela tumalizane? Hela ya nini tena bwana mdogo?
Si hela ya nyumba? Kwani hapo umefata nini tajiri?
Nimekuja kununua nyumba lakini tumeshindwana kwa sababu you don't have document. No document, alafu pia hamna makubaliano, sijui nyumba umechangia na mizimu, hamuelewani. Siwezi kununua nyumba yenye mgogoro hata siku moja. We kaa vizuri na mzimu wako, ongeeni. Kama mnataka, mna nia kweli ya kuniuzia nyumba, mimi nitakuja kununua, lakini siwezi kununua nyumba kwa sasa kwa sababu bado sielewi ni kitu gani kinaendelea hapa ndani.
Sasa achana na masuala ya dokumenti mzee. Achana na masuala ya dokumenti na mizimu. Achana nayo kabisa. Hii nyumba ni ya kwangu mimi, nakuuzia kwa roho moja. Nimechoka kuishi hapa ndani. Naomba nikuuzie hii nyumba. Kama issue ni dokumenti, mimi nitaenda kufuatilia nyingine. Hizi zimepotea. Nitaenda kufuatilia hati miliki nyingine, nitakupatia mjomba. Nipe advance. Usitoe macho sasa kama umefyatuliwa kizazi mzee. Nipe advance. Mimi ninakuhakikishia after 2 or 3 days nitakuwa tayari nishafuatilia dokumenti nyingine. Tunafanya biashara, tunakabidhiana nyumba. Nipe advance hata milioni 20 mjomba.
Unasemaje wewe? Mimi nikupe milioni 20 wewe kama pesa ya advance ya hii nyumba? Hilo swala haliwezekani. Sikupe hata senti 5 mjomba. Wewe nenda kafuatilia hizo dokumenti, ukiwa na hatimiliki fulu, ukielewana na mzimu wako vizuri, mkawa hamna malumbano, mimi hii nyumba nitachukua kwa sababu nyumba nimeipenda toka nje hadi ndani. Hii nyumba ni nzuri, nimevutiwa nayo na nilikuwa na nia kweli ya kuinunua, lakini kwa sababu ina mgogoro siwezi kununua kitu chenye mgogoro mimi. Elewaneni, mimi nitakuja kuchukua hii nyumba.
Sasa bosi, sikiliza. Mimi najua una mambo mengi ya kufanya na mimi nataka nianze kufuatilia dokumenti kabla ya siku 2 au 3 niwe nimeshazipata. Sasa sikiliza, mimi sina tamaa, niachie milioni 10 tu. Milioni 10 tu tajiri, complete.
We, nimekwambia siwezi kutoa pesa kwa sasa hivi bwana mdogo. Hebu kuwa mwelewa. Sitoi hata senti 5. Siwezi kuweka advance kwenye kitu ambacho bado kina mgogoro. Hii nyumba ina mara mbili, either ninunue au nisinunue. Lakini kama utakuwa umekaa sawa na mzimu wako, mmeelewana na una full document, hii nyumba mimi nitanunua.
Tajiri, tusiende mbali sana, mimi najingatangata mdomo, lakini ukweli ni kwamba mimi hii nyumba nauza milioni 25. Nipe milioni 5 kama advance. Baadaye baada ya document kukamilika, mimi nyumba nakuuzia, unamalizia milioni 20.
Nisikilize bwana mdogo, hii nyumba hata ukipunguza dau ukafika milioni 10, ukanambia nikupe advance ya 200,000, sitoi. Yaani sitoi hata senti 5. Wewe nenda kafuatilie dokumenti, ukizipata ukikaa sawa na mzimu wako, mimi nitalipa hata hiyo milioni 70. Nalipa tu, hii nyumba mimi nimeipenda.
Asha, kwa nini unakataa kutoa advance? Kama nyumba umeipenda, toa advance ili baada ya vitu kukamilika nyumba unachukua. Sasa wewe unasema nyumba umeipenda, unajua umeipenda peke yako. Kuna watu wengi wanaitaka. Sasa nikipata mteja mwingine niuze.
Uza, ukipata mteja mkakubaliana, uza, si mali yako bwana. Wewe uza tu muda wowote utakaotaka. Mimi nimekwambia siwezi kununua kitu chenye mgogoro. Na nikwambie tu hapa mjini hakuna aliwata ni mwingine kama mimi mnunuzi wa nyumba. Hakuna anayenunua nyumba zaidi yangu mimi. Kwa hiyo mimi najua hautapata mteja mwingine zaidi yangu. Wewe nyumba ukipata mteja uza.
Ashalala mama weye kunyangishi. We bwana, advance unatoa utoi?
Kwani ni lazima bwana? Pesa si ya kwangu. Mimi sitoi advance. Alafu dogo, you are eating a lot of my time. Yaani unapoteza muda wangu bure tu. Acha niende nikafanye biashara kwingine. It is over. Naondoka.
Unasemaje tajiri?
Mimi naondoka nikafanya biashara kwingine. Utanipigia simu utakapokamilisha kila kitu.
Unaondokaje hujanilipa pesa yangu? Nipe pesa yangu kwanza mzee.
Yaani mimi ndio maana sipendi kufanya kazi na watu wenye kabwegele. Wewe una kabwegele, umechanganikiwa, eh? Umevurugwa bwana mdogo. Unadai pesa mimi wewe? Unadai pesa wewe mimi?
We kunyangishi na ngai. Mimi hapa leo hatoki mtu hadi nipewe pesa yangu.
We Shemtoi, acha kumzingua mzee wa watu, mwache aondoke. Humdai hata senti 5 huyo. Kama nyumba mauzo yamekushinda, nenda kijijini ukalime magimbi. Nyumba haiuziki hii.
Hata mzimu kwa kushinda akili. Shenzi wewe.
Aishe, Mr. Devi, tajiri, njoo uchukue nyumba, nyumba haina kipengele chochote hii.
Wewe niache wewe. Achana na mimi. Nenda kampe bibi yako.
Njoo basi tubagaini hata 50,000.
Sitaki wewe.
Niachie 50,000 tu.
Achia vinyanya mshenzi.
Nyangi.
Mwamvua, mtu nakuita.
Rabeka mme wangu la azizi wa moyo wangu nakusikia, niambie.
Mke wangu Mwamvua, leo ndo nimejifunza sasa na kuelewa kwamba kwa nini wanafunzi wanakatazwa kabisa kabisa kujihusisha kwenye mapenzi. Leo mimi mwenzako nimeulizwa swali rahisi sana, tena ni swali la kurudia tu, majibu yake tayari mwalimu alishayatoa. Nikasema kifo cha mende. Nimekumbuka mahaba yako mama yangu. Unanichanganya wewe mwanamke wewe.
Unanichekesha. Alo, swali gani hilo mme wangu umeulizwa hadi ujibu kifo cha mende?
Mwalimu alisema kwamba silabi ba inatokana na consonant b pamoja na irabu a ndo tunapata ba. Sasa akanambia hebu Kitundu tuambie irabu ba inatokana na nini? Nikamwambia inatokana na kifo cha mende.
Koko koko mame. We mwanaume, mbona ulichoulizwa hakihusiani kabisa na kifo cha mende? Yaani havina uhusiano hata kidogo. Ni bora hata ungesema labda vinahusiana, havina uhusiano.
Ndo hivyo tena Mwamvua, ndo nishajibu tena. Unanichanganya we. Unanichanganya we mama mtu, unanivuruga akili mimi.
Basi tena ndo kwisha yako habari. Na mimi sitapunguza. Yaani nitahakikisha nakupa mapenzi moto moto hadi uvurugwe kabisa uchanganikiwe. Na kwanza saizi ndo shaanza kumsahau Shemtoi. Na tena sio nimeanza. Nimemsahau Shemtoi, simjui kabisa. Nakupenda we baba ndevu mbili.
That house is very very beautiful. Ni nyumba ambayo nilikuwa na target nayo muda mrefu, nilikuwa naitamani kitambo sana, nimiliki, ninunue, lakini sasa sijui ni kitu gani kinaendelea mle ndani. Yule bwana inaonekana mle ndani kuna mizimu ambayo haitaki ile nyumba iuzwe. Ese, ile nyumba naitaka mimi, sijui nifanye nini. Lakini itabidi niwe mpole kwa sababu naweza nikanunua nyumba nikajiingiza kwenye matatizo pia. Wacha nitulie kwanza. Some risk is avoidable. Nisije nikajitia kihelehele na tamaa nikaja kuuziwa kibomu bure.
Dogo, nikushauri tu. Hii nyumba haiuziki, na hii nyumba hautaweza kuiuza kamwe, hata ikitokea umekwenda kuchukua dokumenti nyingine, umepata hatimiliki nyingine, hii nyumba hutaweza kuiuza. Labda kama utakubali tuishi pamoja hapa ndani, mimi niko tayari kuishi na wewe. Na napenda mimi. Lakini kama nilivyokuelekeza, leo usiku tuna jambo letu. Lazima nikutafune kiboga.
Oya we ushintishe, ushintishe we hata siku moja.
Mimi sikutishi bwana mdogo. Mimi sikutishi hata kidogo. Ndio maana nimekupa ruhusa. Kama unataka kuendelea kuishi kwenye jumba la kifahari, ishi. Mimi sijakufukuza, lakini kama nilivyokuelekeza, jiandae. Usiku nina jambo na wewe bwana mdogo. Usiondoke baba, mimi mwenyewe nataka kuishi na wewe hapa.
We labda mi niwe fala, nimelitunza ili shikai hapa.
Sasa unakwenda wapi dogo?
Naenda kwa bibi yako.
Unaacha nyumba?
Riziki mafungu saba.
Kweli. Riziki mafungu. Njoo bwana, usiku mmoja tu.
Wa bibi yako.
Usiku mmoja tu dogo. Nyoko. Kazi imeisha.
Oh haleluya, nampenda huyu. Oh haleluya, nampenda. Wewe unaitikia kwa kisauti chako kidogo unasema haleluya. Ebu jaribu kidogo. Oh haleluya, nampenda huyu. Hapo sasa. Oh haleluya.
Haleluya.
Nani tena huyo?
Mimi hata sijui ni nani.
We Shemtoi, unaingiaje kwenye nyumba za watu bila ruhusa? Mwamvua mke wangu na nchiti.
We koma, rudi ulikotoka, mimi sio mke wako.
Acha nirudi wapi wakati hapa ndo kwa mke wangu?
Unaongea nini?
We umerogwa nini tena? Koma, koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa wewe. Umenidhalilisha mimi mbele za watu, umenifukuza nyumbani kwako kisa kijumba cha kitapeli. Mshenzi mkubwa wewe, toka! Umemwona huyu kidume? Huyu ndo anayeukwangua moyo wangu kwa sasa hivi. Nimeolewa. Aisha, mimi nitaenda wapi Mwamvua?
Wewe si una nyumba ya kifahari bwana.
Ile nyumba haikaliki, hakukaliki kule, kuna popo bawa.
Nenda kaishi naye.
Mimi nimerudi kwako mke wangu bwana, mimi siwezi kuondoka.
Ina maana wewe mme wangu humuoni au unajitafutia matatizo?
Huyu mwanafunzi wangu amemkwa. Yaani umekosha mwanaume wa kuolewa naye, unakuja kuolewa na mwanafunzi amemkwa.
Yaani dogo, nilikuwa nakusubiri uropoke tu. Nilikuwa nakusubiri uropoke bwana mdogo. Mimi haijalishi ni mwanafunzi wa Memkwa ama ni nani, lakini Mwamvua ni mwanamke wangu, na mtu yoyote atakayejaribu kumnyembelea niko tayari kusajana na kusajanga mapanga na kusajanga mapanga vibaya mno.
Mwanafunzi wa memkwa huyo.
Mjomba wako fuvu.
Kwenda huko ndevu kama nywele za chili. Baby, amka ukamshikishe adabu.
Mwamvua, sasa kwa nini tuhangaike kupiga mtu mjinga kama huyu? Tunapoteza nguvu zetu bure. Eti hizi nguvu mimi nimeziweka baadaye mke wangu nikulizishe, achana naye. Huyu hakuna haja ya kupiga. Huyu tunaita mwizi, tunamuitia mwizi, majirani wanakuja kutusaidia kupiga.
We Shemtoi, na kuomba kwa usalama wako ondoka. Ah, we, ataondoka huyo mshikaji wako. Mimi hapa siondoki Mwamvua. This is my best home forever.
Anakaza kichwa. Tunahesabu hadi 1, 2, 3.
Hataki. Moja, mbili, tatu. Mwizi!
Mwizi! Jamani mwizi!
Majirani, mwizi huyu. Hey, huku moto, huku cheche. Asa wabwanga we yangu nandi mamie.
Nanga nsafiri ntango.
Mamedo wabwanga we yangu nandi mamie.
Nanga nsafiri ntanga.
Wabwanga we yangu nandi mamie.
Nanga nsafiri ntanga.
Aika mayai ya bunde yamepasukia kwenye kishundu cha Shemtoi, lazima atoke kwenye hii nyumba. Hataki, anataka kwenye hii nyumba, lazima atoke. Tambiko la kwanza limekwenda namna kibwengo chetu kiwe na nguvu na kumtoa huyu bwana hapa kwenda bwana. Atoke huyu bwana, lazima atoke hapa ndani. Usiteseke mkulu, msiteseke mkulu na mwanao Karunde. Hakuna haja ya kutoka usiku wa manane huu kuja kuanga. Hapana, nyumba tayari ishakuwa mikononi mwenu. Nimeweza kumtoa yule bwana mdogo, kaondoka tena kakimbia spidi 150.
Hambwe keketenda chuma keketenda chuma, kumbe hombo.
Kumbe hombo.
Keketenda chuma keketenda chuma, kumbe hombo.
Kumbe hombo keketenda chuma.
Mamedo, kumbe hombo, keketenda chuma, kumbe hombo.
Kumbe hombo keketenda chuma.
Ai, oh, kumbe hombo, keketenda chuma, kumbe hombo.
Kumbe hombo. Ehe, tunakusikiliza dogo. Sijui una kitu gani ambacho umepanga kutuambia leo. Mimi Sunga Mbisi, uliyeniita Sunga Mbisi mbele za watu na mama yako Bimlole uliyemkataa mchana kweupe. Umepanga kutuambia nini leo bwana Shemtoi?
Na tena uwe na kitu cha maana kweli kweli cha kutuambia, maana tuna hasira, tunatamani tukumeze we mtoto mjinga sana we. Unanikataa mimi mchana kweupe na kuimbia nyimbo zote nilizokuwa na kuimbia zamani hadi sauti inanikauka, lakini bado unanikataa tu mjinga wewe. Haya, tuambie una shida gani? Anko Fuvu, twende ukanisaidie, wameniwekea kibwengo mjengoni, mjengo wa kifahari haukaliki.
We Bimlole, hivi wamwiva mwana hivyo akulonga ufila huu? Yaani anaongea ufila ambao sijapata kuona. Mimi nikajua labda amekuja kutuomba msamaha kwa kile ambacho ametufanyia. Eti limekuja kuomba msaada. Ni nani anaweza kwenda kukusaidia hapa unavyoona? Hakuna nduguyo hapa.
Mwanangu, sisi tulijua tu kwamba hili swala litatokea, ndio maana tulikuwa tunakuja nyumbani kwako angalau kukuelekeza tukusaidie kivipi ili mradi ujilinde na yule bwana, lakini hukutaka kutusikia. Sasa hivi sisi hatuna uwezo wa kwenda kumtoa. Kama kaenda kuichukua nyumba yake, achana nayo, ishaenda hiyo. Basi leo hii mimi ndo nimejua thamani ya ndugu. Ningewashikiliza toka mwanzo, haya yote yasingetokea, lakini nilipumbazwa na utajiri wa ghafla wa nyumba ya kifahari. Naombeni mnisamee mjomba wangu Mfuvu, wewe ni mjomba wangu, siwezi kukukataa hata siku moja.
Mama yangu Bimlole, wewe ni mama yangu, umenizaa, siwezi kukukataa hata siku moja. Nawapenda sana ndugu zangu, naombeni mnisamehe. Wefuvu, umemsikia mwanao?
Nimemsikia. Mimi sina hiana Bimlole, wala sijamchukia. Mimi ni huyu ni ndugu yangu, damu yangu, hata siku moja siwezi kumkataa. Na Waswahili wanasema kwamba mkono akiunyea mtoto usiukate. Mimi nimemsamehe mpwa wangu.
Na mimi pia nimekusamehe mwanangu. Baba, unajua bado siamini. Kwa hiyo baba, tunakaa kwenye jumba la kifahari saizi. Jumba lote hili la kwetu.
Haikulongwa hiyo. Ileke, na sasa hivi nataka niwe sponsor. Mjomba Nchumali sponsor mimi.
Na sasa nimehamia mtaa wa Shaba toka kule nilipokuwa naishi. Oh, mama, ile nyumba sio nyumba, bonge la mikoshi. Ah, maumivu moyoni.